Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Naam, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Imamu Amuri Mirisha, leo ni kwa mara nyingine tukikujuza faida za mimea. Allah aliposema ndani ya Qur'ani, baada audhu billahi minashaitani rajim, yumbitu lakum bihi zara wazaituni wanakhili walanabi wa min kulli thamarati inna fi dhalika la ayati liqaumi yatafakkarun. Anasema Allah azza wa jalla kwamba anaizalisha mimea. Angalia ndugu yangu mpenzi unaonitazama wewe, Allah anazalisha mimea kwa ajili yenu. Allah anasema kwamba anaizalisha mimea kwa ajili yenu, na miongoni mwa mimea hiyo kuna mizabibu na kuna mizaituni na kuna mitende na mimea mingine. Ni nani mwenye kuitambua, mpenzi mtazamaji? Ni yule anayetafakari, yule anayewaza, kwa nini Allah kaumba huyu mumea? Kwa nini Allah kafanya hivi? Kwa hiyo Allah ametupa ruhusa, na leo napenda tuzungumzie faida ya mumea wa muhogo, kisamvu hiki. Mpenzi mtazamaji, hiki ni kisamvu, sawa? Kisamvu hiki naomba kitazame popote ulipo. Kisamvu vimegawanyika aina nyingi, lakini leo tunazungumzia kisamvu unachokiona mbele yako hapa. Kisamvu hiki. Kwa hiyo tutaanza faida ya kwanza. Kabla ya kuzizungumza faida, tutazungumza kwanza madhara yanayopatikana kwenye kisamvu kwa wale wanaopika na kwa wale ambao wanaofanya mambo yao. Kisamvu hiki ndugu zangu Waislamu, ikiwa utakula kisamvu umekitwanga, baada ya kukitwanga ukakula ukachemsha kama unavyopenda kuchemsha, basi inawezekana katika mwili wako ukawa umeweka sumu itwaye kwa Kiarabu tenia, sumu ambayo haiwezi katoka hivi hivi. Sasa pia hii watu ambao wanaitumia kwa kudhuru watu wengine, na pia kisamvu hiki ikiwa utakuwa umeponda ponda, tuende kwenye faida zake zenyewe kabisa. Kama mtu akadungwa na nyoka, kisha ukachukua kisamvu hiki ukaponda ponda ukafunga sehemu nyoka iliyodunga, basi musaha saa moja tu, basi ile sumu yote huondolewa na unaweza ukatoa ile sehemu ambayo ulikuwa umefunga. Hii ni faida miongoni mwa faida inayopatikana kwenye nini? Kwenye kisamvu. Faida nyingine ya kisamvu, ikiwa kuna wadudu wanapita pita ovyo ovyo, pondeni sombe ambao ni kisamvu. Ponda, ukimaliza fungia ile sehemu, basi utakuta wale madudu wote wameharibika, wamekufa. Hii ni faida miongoni mwa faida ya kisamvu. Faida nyingine ya kisamvu, kama unasumbuliwa katika nyumba yako, chukua sombe za kawaida, twanga twanga, changanya na majivu, kisha changanya na dawa iitwaye unga wa mbuyu, kisha mwangia katika nyumba. Basi kama kuna mchawi anakuzuru, akija anaweza akapata shida. Faida nyingine ya kisamvu, kama unahisi wewe walikupeleka kiemvule, chukua vilele vya kisamvu, kisha vitwange, kamua juisi yake, lakini utafute vilele, changanya na juisi yake ya vilele vya sombe, alafu utachanganya na halititi, utachanganya na mafuta ya zaituni, paka kwa muda wa siku 7, mpaka usiku. Ukiamka asubuhi unaoga, utakuwa umerudisha kiemvule chako kilichopotea. Faida nyingine ya kisamvu, chukua kisamvu, twanga, changanya na dawa zifuatazo kule ambaye anasumbuliwa na mashetani. Changanya na manemane, kamun abyadu wa kamun aswad, changanya na halititi, alimiti na unga wa ndula, kisha utakuwa unamfusha huyu mgonjwa na kuendelea unamsomea. Kwa uwezo wa Mungu atakuwa amepata shifa. Ndugu yangu, hii ni faida ya kwanza ya kisamvu. Lakini nisikuache njia panda. Je, yule ambaye anataka kupika kisamvu anaweza kakipika kwa njia gani ili wasiwe wanakula sumu? Kabla ya kutwanga, changanya na chumvi ya mawe. Twanga zile sombe zako, changanya na chumvi ya mawe, alafu ongeza tangawizi kidogo, weka na vitunguu vyako mnavyofanya, Alafu pika sombe zako, kwa hakika utakuwa umeondoa sumu zinapopatikana katika kisamvu. Ndivyo wanavyopika sombe. Msiwe mnapika sombe kwa kutwanga na kuweka vitunguu na kuchemsha. Hakika mnaweka sumu kali katika maisha yenu. Lakini ukitaka kuondoa sumu, changanya na chumvi ya mawe au chumvi yoyote tu, inaweza kukusaidia kwa namna moja ama namna nyingine. Hapa ndugu yangu mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, usisahau kusubscribe na kucomment ili wengine wawe wanapata masomo kama unavyoyapata, wapatie na wengine wazipatie faida kama hizi. We nyinyi ni wapenzi wangu, kwa hiyo msikose kuwapa faida nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.